Syllabus ya Penina Hana alikuwa nayo, anaenda kwenye maombi, yuko na kitabu cha syllabus anapanda nacho kwenye maombi kwa maumivu, anaenda kutoa dhabihu akiwa na maumivu. Wakitoka nyumbani anapeleka ile za madhabahuni, anakutana na masimango ya Penina. Usimtume mtoto wangu maji, hiyo inaitwa. Haleluya. Ni miaka mingapi najua? Akienda anaondoka na uchungu, analia kwa sababu anayo syllabus ya walimwengu, anaenda nayo kwa Bwana. Siku walipoamua kuachana na hiyo shule, akawa na syllabus nyingine, anajua hapana. Ilikuwa anakula ili waondoke, akasema hapana, ngoja nirudi nikafanya ibada. Walishamaliza ibada, akasema hapana, nilienda kuabudu kwa Bwana na syllabus ya walimwengu. Mungu anasema nini kuhusu wewe? Nitawaheshimu wanaonitumikia. Mungu hajawahi kumdharau mtu anayemtumikia, anayemcha Bwana, anayemwabudu Bwana katika kweli. Hajawahi kaa kimya, hata kusoma chuo cha walimwengu. Alikuwa na kumbukumbu za dhihaka, ana kumbukumbu za dhihaka, analia matusi. Haleluya. Walikuwa wanakula, akarudi ibadani. Nimemtembelea Bwana. E Bwana, nimetembea na maneno mengi, ndio natoa maombi sasa. Bwana, laiti ukinipa mtoto mume. Usiende kwa Mungu kwa sababu umetukanwa na watu wamekudharau. Nenda mkumbushe Bwana lile neno lake aliloachilia kwako. Usitembee na syllabus kwenye maombi na syllabus ya walimwengu. Siku alipoamua kuichana ile syllabus, ndipo alipokutana na Bwana. Haleluya. Mpaka heri ya kuelewa huyu mama anaomba nini. Mbona anakujaga mwaka huu kwa mwaka, lakini haombagi kwa staili hii tena? Acha waseme yote. Hata mtumishi anaweza akazungumza vibaya juu yako, as long as unaye Yesu, geukia ukutani. Haleluya. Si mnafahamu Hezekia mtumishi wa Mungu? Unajua kwa kukutana na Mungu unapajua. Hezekia alikuwa ameambiwa na prophet Isaya, unakufa, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, unakufa. Jifunze kujua Mungu, nimekwenda kwako mara nyingi kwa uaminifu, nimekutumikia kwa uaminifu. Kumbuka nilivyokuwa nakuja mbele zako kwa uaminifu. Kumbuka. Haleluya. Yule aliyepeleka laana na kufa ndio huyo aliyerudisha maisha kwa Hezekia. Bwana apewe sifa. Ni saa mtu wa Mungu, achana na syllabus za walimwengu. Jifunze kutafakari neno la Bwana hekaluni usiku na mchana. Jifunze kutofautisha msimu wa hatima. Umaskini ni msimu. Kutokuoa au kuolewa, huo ni msimu, sio hatima. Machozi juu ya hali unayopitia ni msimu, sio hatima, sio utambulisho wako huo. Hali duni ya chini ulionayo, huo ni msimu. Nyinyi mlioajiriwa, ajira ni msimu. Jifunze kufanya kazi na ndoto ya kuajiri.
Ili usije ukajisahau humo ndani, ukaanza kuona wenzako kwa viatu wenzako, unishindi mshahara we. Mshahara uje kumfanya mtu kuwa tajiri. Jifunze akili hii ikae kwenye ubongo. Nyinyi vijana wengi mmeajiriwa. Jifunze kuona kwamba ajira is the stepping stone. Mungu asifiwe. Hiyo ni ngazi ya kupeleka kwenye maisha yako halisi ya kuajiri watu. Mungu akuone hivyo. Jifunze kuona una kampuni, una taasisi ambao kuna watu 20 wanaolipwa vizuri na wanaendesha magari huko ndani. Jifunze kutazama hivyo picha yako, usiwaze tu kuwa promoted. Jifunze kutafakari promotion zikupe akili ya kwenda viral, ya kuisaidia serikali kwa ajili ya raia ambao serikali haiwezi kuajiri. Jifunze kukaa kwenye hicho kiti. Isije kana nielewa. Haleluya. Mungu akuwazivyo. Mungu apewe sifa sana. Haleluya. Maombi yakichelewa, mwana wa Mungu, imkini natukana sana. Unasali, unaomba, mbona tuone mambo yakiwa hivi? Huo ni msimu tu, sio hatima hiyo. Huo ni msimu tu. Maombi kuchelewa, huo ni msimu. Uko wakati ambao maombi lazima. Mungu hajawahi kuwa kiziwi kabisa, hajawahi kuwa kiziwi. Huo ni msimu tu. Jifunze kutafsiri maisha ambayo huna leo, ili usijisahau. Mungu ndiye anaweza kukupandisha kwenye ngazi ambayo haujaikanyaga. Jifunze kuona kuna ngazi unatakiwa uwepo. Jifunze kujua maisha walionao, maisha ya juu, sio wale so special. Even you, hata wewe ni maalum sana. Hata wewe ni maalum sana kwa ajili ya maisha yayo ya wewe kuwa special. Haleluya. Aibu na fedheha na matusi unayokutana nayo leo, hiyo ni chapter ya 3 Mungu alikuwa anaiandika juu ya maisha yako. Jifunze kusoma chapter ya 30 inasemaje kwa ajili ya maisha yako. Maana Mungu anatuwazia yaliyo mema siku zote. Mungu hajawahi kufurahia machozi ya watu wake. Hajawahi kufurahia machozi ya watu wake. Hajawahi. Hajawahi. Mungu ndiye mwenye njia zote hizo. Daudi anasema chuoni mwako ziliandikwa zote. Maisha ambayo sikuwa nayo ulisha yazungumza kabla sijayaishi. Ni maisha gani ambayo hujayaishi? Ndio maana Biblia inazungumza pasipo maono watu huangamia. Watu hushindwa kujizuia. Ndio maana watoto wa Mungu wengi wanaona wamechelewa, wanaanguka, maanguko yamekuwa ni mengi kwa sababu haoni kesho yake iliandikwaje. Silabasi ya Mungu juu ya miaka 10 ijayo kwa ajili yake imeandikwaje. Shetani anaijua. Shetani alikuwa anajua Adam na Eva wanastahili kukaa wapi. Alijua. Walikuwa wanafahamu hatima ya Eva na Adam, hatima yao iko wapi. Alikuwa anajua. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hatima yako mtu wa Mungu iko humu. Hatima yako iko humu. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha, kwa jinsi ya ajabu. Hana Ni mtu anayemcha Bwana. Hana ni mtu anayemcha Bwana kwa uaminifu. Biblia inasema Mungu alilifunga tumbo lake. Kwa nini mbingu imeshtuka baada ya Hana kuomba staili ile ya maombi? Alikuwa anaomba maombi gani? Mbingu ikashtuka sema, hey, tumepewa mmoja kule duniani. Yako maisha ambao hujayaishi na huyajui, kwa sababu huyaelewi, umejiona uko peke yako. Jifunze kufanya kazi na Mungu. Jifunze kufanya kazi, biashara na Mungu, ili kujulisha hiyo biashara inatakiwa ifike wapi. Wengi hawajui biashara inatakiwa kufika wapi. Wengi hawajui. Wengi hawajui.